Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye Operation Komboa Fikra za Watu, Operation Okoa Maisha ya Watu, Operation Teketeza Umaskini, Operation Ongeza Mvuto Mkubwa wa Pesa hapa duniani. Leo tuna mada nzuri. Mada ya leo nasema hivi kwamba sifa kuu tatu za watu matajiri wakubwa hapa duniani. Matajiri wana sifa zao, watu waliofanikiwa wana sifa zao, watu ambao wamefika mbali, wamekuwa ni watu waliotengeneza historia ya kudumu hapa duniani wana sifa zao. Nataka leo ukizijua sifa hizi, anza kuzipachika kwenye maisha yako, na wewe uanze kubadili mfumo wa maisha yao. Uanze kutoka daraja la chini, uanze kutoka kwenye watu ombaomba, uanze kutoka kwenye kundi la watu maskini wasiokuwa nacho, wanaotegemea kwamba mkono uingie tu kinywani kwa kila kitu, bali uanze kuwaza mambo makubwa, kuwekeza zaidi, kuwasaidia watu wengi zaidi na kutengeneza historia ya kudumu hapa duniani. Sasa kabla ya kuwa mtu bora na wa thamani, kuna sifa lazima uzipachike kwenye maisha yako. Kuna tabia anza kuzipachika kwenye maisha yako. Kuna vitu anza kuvipachika na kuviishi kwenye maisha yako. Sasa matajiri wana sifa gani? Sifa ya kwanza ya matajiri ni huwa wana mawazo ya kujitegemea. Unaweza ushangae kwamba mtu tajiri yuko tayari kusimamia wazo lake. Na mwingine wewe unaweza ulione la kipuuzi ambalo haliwezi likamfikisha kokote, lakini yeye anakuwa analisimamia na anajua na ameshapiga mahesabu kwamba hichi kitu nikisimamia kitaleta matokeo fulani. Lakini watu ambao ni maskini huwa anahisi kwamba kwa kila chochote anachokihitaji kukifanya hapa duniani lazima kwanza kipitishwe na watu wengi, lakini pia lazima aombe ushauri kwa watu, lazima pia asapotiwe na watu kwamba ndo afanye kitu. Sasa ndio maana nataka nikwambie kwamba kama unataka connection, kama unataka support ili uanzishe ndoto yako, uanzishe kitu chako, nataka nikwambie hilo ni wazo la kimaskini na huenda usifanikiwe hapa duniani. Lakini cha pili, wana maono. Mtu ambaye ni tajiri, mtu ambaye anataka kufanikiwa, kufika mbali, kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani, cha pili kabisa lazima awe na maono. Maono ni picha halisi ya kile unachokiona hata kabla hujakifanya. Una picha gani kwenye maisha yako? Unaona nini? Unajiona wapi? Unajiona ukifanya nini baada ya miaka 5, miaka 10, 20, 30? Unajiona ukiwa ni mtu wa hadhi gani? Je, unajiona ni mtu ambaye uko pale pale maskini omba omba na ambaye hana kitu? Au ni mtu ambaye sasa uko viwango vingine, fedha nyingi, utajiri mkubwa? Sasa leo nataka nikwambie kwamba mtu tajiri kwenye maono yake, ili ajitengeneze kuwa ni mtu mwenye ndoto, kwanza anapambana kuwa mbunifu, anapambana kuwa na ndoto kubwa, sio za ovyo ovyo. Anapambana kuwa na mitazamo chanya. Wengine wakiwa wanalia kwa sababu ya matatizo, yeye anacheka kwa sababu matatizo yale yatamtengenezea faida. Wengine wakiwa wanahangaika hali ngumu ya kimaisha, yeye anaona fursa kwa watu kupitia hali zao ngumu, atawakomba hata kile kidogo walichonacho atakibeba. Kwa hiyo kumbe mtu tajiri ni mtu anayesoma na asiyelia, asiyeteseka, asiyehangaika na asiyependa hata siku moja awaze mawazo ya kushindwa, bali kila siku anajiona mshindi aliyefanikiwa, aliyefika mbali, na kila anachokianzisha anaamini kitafanikiwa na kweli kinafanikiwa. Lakini cha tatu, anapambana kuwa na ujuzi. Sasa nataka nikuulize kwenye maisha yako, wewe una ujuzi gani? Una kipawa gani? Una kitu gani cha tofauti na mtu mwingine? Kwa sababu kumbuka, hapa duniani ili ulipwe, ili upate pesa, ili uwe tajiri, uwe upate vitu vikubwa na vya thamani hapa duniani, lazima uwe na kitu cha tofauti. Sasa leo nataka nikwambie, umekaa hapo sawa, unanisikiliza. Je, una kitu gani? Sasa leo nataka kile kitu ulicho nacho, hata kama unajua kukoka mikate, au unajua kupika keki, hata kama unajua kufundisha lugha fulani, au unajua kuzungumza, au unajua hata kuchora tu, kile kitu kidogo ulichonacho unakiona, unakipuuza, lakini nataka nikwambie kimebeba hatima ya maisha yako, kimebeba utajiri, kimebeba nguvu. Ila wewe unajiona wapi? Unajiona nani? Na unakiona wapi kile kitu? Anza kubadili mfumo, anza kubadili jinsi unavyojiona, anza kujiona tajiri aliyefanikiwa, mwenye pesa nyingi na ambaye amefika mbali na ameacha historia ya kudumu hapa duniani. Na hakika kile unachokiwaza ndio kitakachotokea kwenye maisha yako. Asante sana, see you on the next lesson.